Wanipenda pia, marafiki wabaya watafanya tugombane, tuharibu penzi. Wewe ndio nataka unipende, tukiwa nyumbani baby tukacheze, waridi ya mapenzi baby nitaleta, nizidishe penzi. Mapenzi. Gimme, gimme, gimme some more. Oh baby girl, give me some more. Gimme, gimme, gimme some more. Oh baby girl, give me some more. Oh baby girl, give me some more. Oh baby girl, give me some more. Give me some more. Give me some more. Baby, let me show you this before. Oh my love, let me show you this before. Kuna kitu imekuwa ikinisumbua mami, inanisumbua, na kuna kitu imekuwa ikinipendeza kwako na imenisumbua. Na nilipenda macho yako, nilipenda sura yako, ukitembea unaringa mwendo wa tausi. Hebu tembea ukiringa, hebu zunguka ukiringa, hebu onyeshe hiyo maringo. Wewe ndiye nakupenda, wewe ndo furaha yangu. You are African queen baby, you are shining like a morning star. Oh, I love you mommy. Oh, I love you Mary. Oh, I love you mommy. Oh, nakupenda Mary. Gimme, gimme, gimme some more. Oh baby girl, give me some more. Oh gimme, gimme, gimme some more. Oh baby girl, give me some more. Oh baby girl, give me some more. Oh baby girl, give me some more. Huh, give me some more. Oh, give me some more. Oh mama. Oh mami. Oh mamito. Oh chérie. Oh mami. Oh baby. Oh mami. Elelelelele. Yelelelelele. Yelele, la la la. Lelele. Yo.
Yo, Mikarini and Anonymous. Right. Shida zimezidi jo, hakuna faraja ni dhiki mo, baraka ni mingi yo, Maulana. Shida zimezidi jo, hakuna faraja ni dhiki mo, baraka ni mingi oh Maulana.
Shida zimezidi jo, faraja ni dhiki mo, faraja ni mingi.
Wengi wanaishi maisha kifahari, magari hata nyumba aina mbalimbali, na maanisha wengi wao huishi kule Nyali, wakitaka chakula tayari kwa sahani, bila pesa maisha wa magumu, kila kukicha ni kusukuma gurudumu. Walai imefanya wengi wanakunywa sumu. Yote haya kuepuka majukumu, watoto wanabaki wakiranda humu humu, watoto wanabaki wakiranda humu humu.
Shida zimezidi jo, hakuna faraja ni dhiki mo, baraka ni mingi yo, Maulana. Shida zimezidi jo, hakuna faraja ni dhiki mo, baraka ni mingi oh Maulana.
Wako wengi mitaani wanahangaika, shida nini? Eti hakuna pesa. Kila asubuhi uzuri usoni, fika jioni majonzi moyoni. Mama uliza baba, vipi mfukoni? Baba amtazama akiwa na majonzi, da, sina kitu mfukoni.
Ah, usijali babake, hiyo ni hali, ipo siku itakwisha, kwani Maulana atatubariki, atatujalia.
Shida zimezidi jo, hakuna faraja ni dhiki mo, baraka ni mingi yo, Maulana.
Shida zimezidi jo,
Shida zimezidi jo, hakuna faraja ni dhiki mo, baraka ni mingi oh Maulana.
shida zimezidi jo, faraja ni dhiki mo.
When it reaches the time, money and dreams part ways, and you're standing at the crossroads wondering every day, second guessing yourself, not sure which way to follow.
Sure which way to follow, so hollow,
This world has become so hollow, body with no soul. They wanna fill the space with cash, get rich or die, whichever method, legit or hash.
die
Father again, a son died, killed by a mother.
by your mother
Greed overtaking the love we had for each other.
for other, the mother paranoid.
The more money you get, the more the paranoia. Court cases, lawsuit, man, you need a lawyer.
We need a lawyer.
Remember those days you were like Tom Sawyer, but you had to make the deal, man, the devil is a liar.
You are like Tom Sawyer. Yeah, devil is a liar.
He's a liar.
For sure.
Yeah, Amazing sana. Ata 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 ata.
We are undercover.
Yaga yaga yaga.
Yeah.
Inakuwaje mzee baba, ni unatisha unabisha isei.
I say, inakuwa poa manze.
Mzuka sana bro. Aha.
Yaani niko area kama bakteria na sifuati sheria, au sio? Au ndio?
Kabisa bro.
Asante baba.
Ah, mwanangu.
Niambie baba.
Jieleze unatokea wapi? Labda sanaa umeanza lini kwanza kabla tuingie katika maswali ya kibishio?
Ah, baba, mimi sanaa sijauanza leo. Naamini sanaa niliuanza nikiwa ndani ya tumbo ya mamangu. Sababu nikiona wakati niko katika shule za kichechea nilikuwa kijana mwingine mkorofi, anapanda juu ya mti anaanguka, anaanza kudance. Hiyo ni sanaa.
Ah, unasema kwamba ulikuwa mkorofi, ukorofi wako ulikuwa ni kupanda juu ya mti kuanguka.
Naanguka, ukinichokoza naweza nikatafuta pale kuna siafu nilale, alafu nipate kulia vizuri, nitafuta tunes.
Aha. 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 Hatari. Ukorofi wako mwanangu naona umekusaidia sana kwenye chini ya jua, sio?
Asante.
Labda Mikiri, una magoma mangapi labda kabla tuanze kuzungumzia masuala za kibishobisho ambazo zinatisha, alafu juu chini kiti cha moto kitakuchoma bro. Na tufichi chochote kile, tunafunguka, sio?
Asante. Ya baba.
Una magoma mangapi labda tangu uingie katika sanaa?
Baba, muziki kama 15 na sababu muziki sijauanza leo.
Aha.
Na first recording yangu ni 2013. 2013 ndio nilifanya my first recording na nimekuwa nikirecord mpaka leo.
Aha.
Ya
Mwaka 2013.
mwaka 2013.
Aha, umekaa kwa game kwa muda mrefu sana.
Ya
Labda kitu ambacho umejifunza miaka kukaa kwa game kwa miaka yote hiyo, labda kitu ambacho umejifunza ambacho labda kimekuweka unique zaidi kwenye mchezo.
asanti baba. Kwamba nimekaa kwa game ndio, lakini kukaa kwangu kwa game for so long imenifanya niwe na kitu inaitwa experience.
Aha.
You can't buy experience but you have to wait so that you can gain it.
Aha.
Experience imenileta, na tena nashukuru, sikuwa nimeondoka nikiwa na utoto, sikuwa nimeondoka kiusanii nikiwa na utundu bado.
Aha.
Saizi nimetulia, hata kama nitatoka na nitaweza kujibeba yani.
Aha.
Yeah.
Labda mwaka huu una azimio katika muziki wako, labda kitu ambacho unaazimia kabla mwaka uishe.
Baba, na mambo makubwa kwamba huu mziki nimeufanya 2018 na ndio nikapiga breki, sababu niliona nilikuwa naishi eneo ya Mombasa.
Basi hayo makubwa yaachie. Aha.
Mombasa nimeishi kama miaka 8 na ndio nilianzia usanii yangu huko, na nikawa tumeunda kikundi yani na safari. Nilipofika mwaka 2018 niliona kwamba kuishi maisha ya usanii na mapato iko chini na sina management, nitabidi ni naweza jikuta pabaya, sababu yale maisha usanii ni expensive kimpango. Ukitaka kuyaishi kwa streets za town yenye si boma yenu, utajikuta unapiga mtu ngeta, sababu sisi ni masafi boy, unataka upige pamba.
Ushawahi husika katika crime labda unapozungumzia ngeta, ushawahi husika katika crime? Ushawahi kuwa tempted kumpiga mtu ngeta?
Yani ningezidi kukuwa msanii tu na sina mapato ya kutosha, ningepiga.
Ushawahi jaribu?
Hapana, ndio maana nilibreak.
Aha.
Ya, niliona na nikitembea town ya Mombasa, Mikirini, Mikirini msanii wetu, lakini nataka jamaa mwenye nataka ni muombe fare ndio ashanisifu baba.
Aha. Aha. Hauna noti. Kwamba wasanii wengi mnaigiza, ni kweli kwamba mnaigiza, mna sinema kibao zaidi kwenye social media, mnatisha sana kwenye mavazi, lakini katika ground hamko kabisa.
Tunaigiza sana. Ndo sanaa huko. Ndo sanaa huko sasa. Hawajaielewa, lakini huko ndo sanaa baba.
Ni kweli kwamba ni poa msanii kuigiza?
Ni poa.
Ni poa? Kwa nini?
Sababu gani baba? Wacha nikwambie MC Reagan.
Aha.
Bana, binadamu ni ya kuona na macho. Nikwambie MC Reagan leo kama uko na milioni shilingi umeweka kwa koti mbovu unatembea hapa Bungoma, hakuna mtu mwenye atajua kwamba yule ni Reagan.
Aha. Kweli.
Hata ukienda kwa bank, yule jamaa na mlinzi pale atakwambia stop it, we don't allow people like you to get in here. Lakini mimi nimekuja na mtumba yangu nimechana, yani nimepiga swagi venye Reagan babangu huwa hivi, nitaambiwa welcome boss, hata ile screening hakunanga.
Ah.
So pamba ni muhimu, hapo ndio ugezaji naingia na ndio sanaa baba.
Aha. Ah. Ushaijibeba vipi? Labda kitu ambacho ushawahi danganya watu mashabiki kwenye social media.
Yeah.
Yako ilikuwa ni gani? Tupe hadithi. Uliigiza vipi?
Okay.
Uliigiza vipi? Yako ulitumia mbinu gani kuigiza?
Yeah, nimeigiza baba.
Hebu tupe hadithi.
Mimi nilikuwa kama niko stage na ngoja akina Bahati juu na hata Akothee huyu.
Aha. Aha.
Msanii akishuka kwa stage, kafoto hivi.
Aha.
Naenda nainuka nayo. Kolabo inatoka next week.
Ah!
Baba wanangoja mpaka wachoke.
Kwani wanangoja?
Hii inaiva iko jikoni, kumbe hakuna baba. Lakini ma likes hamta delete, mimi ndio mwenye account.
Ah!
Wengine wananiambia Jomba, God will bless you. Anasema da, God tena hapa, lakini ni uongo. Lakini Mungu nibariki tu na nielewa. Ndio hivyo.
Hiyo ni kali. Naona vijana wengi wanabisha wakitisha mipicha kwenye Instagram na kwenye social media.
Na ndio nimesema ndio sanaa.
Ah.
Msikate tamaa, pigeni mabisho baba. Kiki lazima.
Tuzungumzie changamoto ambazo umezipitia labda kama msanii.
Ya baba, changamoto ziko hapo, nitakuwa serious. Changamoto zipo sababu sijui kwa nini natokea hivi. Wale vijana wana talanta, wale vijana wamebarikiwa kuwa na talanta, wanatoka katika familia za chini. Wengi wao, hata wale wanatisha juu pale, akikwambia background ni background duni. Naona kama talanta ndio zawadi Mungu bariki nayo zile mtaa ama vijiji za chini ili kuinua. Sasa mimi nilitoka chini sababu nililelewa, nilijikuta Mombasa kama I'm parentless. Na take care of myself.
Sure.
That's when I joined the arts. So hakuna buda ningerudi kwake nimwambie dadi nipatie pesa ya recording more than kupiga kiki. Watu waanze kunielewa kwamba huyu jamaa anaweza, kumbe sasa kiki ndio baba yangu kimziki. Yeah.
Unashabikia kiki?
Baba, kiki ina kipato chake.
Basi labda kiki ambayo ushaifanya ambayo ilikuuza sana ni gani? Kiki ambayo ushaifanya, skendo ambayo ushaifanya kama msanii ambayo ilikutambulisha sana kwa mashabiki wako ni gani?
Asante. Leo nitaambia wale mafans wangu, mimi nimepiga kiki na Avril bana. Nilimkuta sehemu ingine nikapiga mafoto, nikajaribu kuwa karibu na yeye sana.
Aha.
Ikawa hiyo ndio kiki nilikuwa nazamia. Wao waniambia nini mimi msanii hata Avril.
Ah.
Hata majeshi yangu wako pale, nimwambia baba mimi na Avril tumetembea tuko pamoja.
Ah. Aha.
Kiki baba.
Labda ulitangaza kwamba ni mchumba, labda unamchumbia vipi ama unamdate?
Utaleta mzuka basi, nilisema hivyo tu Avril, ukisikia hii elewa baba.
Ilikuwa mbinu za kutoka na kutisha.
Mbinu za kutoka lakini haikutokea.
Ah.
Lakini najua hapa na MC Reagan na West na Magharibi TV, raundi hakuna cha kiki, ni kazi tena tunatoka sababu tumekomaa.
Aha. Ah. Aha. Aha. Mhm.
Ndio hivyo.
Yaani mwanangu, stori zako zinabisha sana. So ulijipata vipi Mombasa? Niambie, wakati umefika Mombasa, una familia ilikuwaje? Maisha ilikuwaje kama kijana?
Baba, basi nilikuwa mimi nimaliza shule huku Gundu tu ama bara upande wa Siaya hapo Ugenya. Na vile nilikuwa namaliza shule hii sehemu naenda shule yenyewe nasoma nikiishi na watu yenye siwajui, high school. Nilikuwa nimesoma upande wa Jera Secondary Mix. Hapo nimeishi na watu wenye wameni accommodate tu. Lakini unaambiwa ukicheza hapo uguze hata msichana wa mtu tunakuweka ndani. Lakini mimi nasema nitavumilia nimalize, sitawa disappoint. Vile nilimaliza ikabidi nizuke Mombasa sababu Masa alikuwa anaishi huko sehemu ya Mombasa. Sasa hivyo ndio nilikuwa nimejua Mombasa ndo nyumbani. Nikazuka Mombasa kwenda kwa babu yangu, na ukishakuwa na unatafuta ni ngumu kuishi na ma grandparents. Ilibidi nijichomoe niingie Likoni. Likoni pale manzeni kajaribu jaribu kuhustle ili nipate stability. Nikauza mpaka bamba pale feri, nimekuwa hoka. Ili ajabu ajabu changamoto unaipata, lakini ndio hizo pesa. Nilichanga chaka nikaingia studio ya kwanza. Na hata kuingia kwa studio ya kwanza, niliingia kwa studio mimi ndio nimebeba 7000 yenye nimeuza airtime na nimeenda na msanii mwenzangu.
Aha.
Ule jamaa alipiga verses zake, ile verse yangu ya mwisho nikipiga, producer ananiambia uwezi. Nikipiga baba uko nje. Nikamwambia mwanangu baba, huwa ile kanda nikatoka nayo sasa nakuja MC Reagan, tumetoa kitu hapa baba, isikize. Reagan anasikiza, jomba, mbona sijasikia sauti? Namwambia bana, mashine imeunda kitu ili tukue normal baba. Yeah. Sasa tulikuja hivyo, sasa ni kujiamini, sasa ni kama usanii sasa niliutafuta. Mwishowe nikafika, nikawa signed kwa Alliance Francaise, ambapo ilinipatia sasa maisha ya kuishi Mombasa na kuishi na wenzangu. Baada ya hapo tukaungana kikundi, Jamaa walikuwa wanajiita Ten Balls Music Band. Wakati ya moto walikuwa wanavuma Mombasa. Ten Ball Music Band tulikuwa tunavuma chini ya nembo ya Mombasa Continental, signed artist.
Labda niulize hivi, kipi umejifunza katika sanaa, labda kitu ambacho umejifunza katika sanaa?
Kile nimejifunza katika sanaa kwamba subra ni muhimu. Kila mtu anaweza. Chagua, choose one thing. You can't do everything but you can do one thing.
True.
Ukitaka kufanya kila kitu, mi nilichagua sanaa na ndio naifanya mpaka leo. Hata kama nimepata ukasisi nitapiga tu, lakini akili nasema hii ukasisi nitapiga kiasi, nirudi kwa sanaa. So choose one thing and be persistent.
Nimemcheki umekuja na uongozi wako. Labda ningetaka moja tu pia pigia hadithi hapa.
Asante.
Aha.
Niko na babu mkubwa. Ni watu wazito tu, lakini nitamchagua moja. Moja ni Badi, saizi ni cameraman. Thank you, big up Mr. Badi. Charles MCA mwenye anawania unini Burumba, asanti, nitakuja. Alafu kuja baba, kuja mkubwa wangu, mtu mwenye amenishika hapa Busia, kama nimekuja kufanya sasa biashara.
Aha. Aha. Karibu bro, labda ujitambulishe, unaitwa nani na ni vipi mlikutana na Mikii Rii?
Naitwa Wafula Samuel.
Aha.
Tumejuana na Mikii Rii tangu 2014.
Aha.
Tumekuwa tukisaidiana. Mi napenda talanta.
Kweli.
Na nilimpata Mikii Rii kama ana talanta na alikuwa hana uwezo na kipato chake kilikuwa kidogo. Nikamshika mkono, tukasaidiana mambo za studio, kumsaidia aweze kupata show. Ni kijana ambaye ana talanta, hata akiimba ukisikiza nyimbo zake ni nyimbo ambazo zinasikika. Na mimi nimejitolea kusaidia vijana mashinani na pia pale mahali ambapo nilikuwa tumekuwa tukisaidiana Nairobi. Wakati alipokuwa Nairobi tumesaidiana, wakati ambapo amekuwa Mombasa nimemsaidia, na mpaka saa hii yuko Busia County pale pia namsaidia yeye pamoja na vijana wengine.
Labda nini unakiangalia kwa kipaji ama nini unaangalia kwa kipaji kabla umuhusishe awe karibu na wewe, ama the quality you're looking kama manager ama kama mtu ambaye unashabikia vipaji nini?
Kipaji lazima uwe na talanta. Ukiwa na talanta ambayo tunajua tukiinvest ndani inaweza ikakukuza na ikakusaidia ikufanye ukue mtu kwa hii society. Tunakuja tuna invest ndani, tunaangalia talanta, tunakushika mkono, tunakusaidia kuikuza, tunakusaidia kuilea talanta zote ambazo unazo kama spoken word, mashairi, nyimbo kama hizi, nasaidia vijana kabisa.
Shukran bro. Nataka Miki, nataka perform na producer ambaye pia anakusimamia wewe. Kazi yako ya mwisho hii hapa. Mikii Rii is from Busia County, I say sio?
Mikiri.
MC Reagan, huyu msela vile amesimamia vijana, na nitaomba utampangia siku rasmi, lakini kama leo hakuna kitu mzuri for the whole Western region, labda aseme tu, na siku moja utajua kwamba uliketi kwa kiti cha Reagan.
Aha. Aha. Sure. Basi mwanangu funguka.
Asikusimamishe siku moja ukatae.
Asante sana. Nimekuwa nikiwasaidia vijana na hivi majuzi tumeamua pia sisi tujitose katika hii siasa, tuendelee kusaidia vijana, na nataka kuwania kiti cha ubunge cha Matayos constituency.
Aha.
Vijana waliniambia kuja, umetusaidia siku nyingi, na vile umetusaidia tunataka tushikane na wewe mkono na uendelee kusaidia vijana. Sera yangu kubwa itakuwa ni kuendelea kusaidia hawa vijana wapate kazi, kwa sababu wimbo na mashairi na hizi nyimbo ambazo wanaimba zote ni kazi na ni ajira ambazo zinaweza kusaidia vijana watoke kiwango ambacho wako wafike kiwango kingine.
Asante zaidi. Nitakuwa napiga siasa pale baadaye, nitakuwa nakutanisha na Mshamba Zebedayo na Pati Kanga.
Asante sana.
Mtapiga hadithi nyingi kuhusiana na siasa, lakini kwa leo mimi nashukuru sana kwa kuja wako.
Asante. Utamconnect.
Nitamconnect hata sasa hivi tunapotoka hapa nampeleka ofisini.
Utamconnect.
Haya.
Asante. Mkubwa, wewe keti tu hapa ni kuvuruga.
Asante zaidi ndugu yangu.
Ama unataka kupiga kiki? Katulie basi. Hapa kiki kibao baba.
So Mikii Rii, iachie kazi yako mpya ambayo unaiachia leo.
Asante. Just give me some more. Give me some more. Yeah, give me some more is the job I'm releasing. It's about naimba kama mapenzi, lakini hata kwa Mungu namwambia God, give me some more. I'm prayerful. I believe in God, and this is our year. Even with Magharibi TV, we are going beyond the international. Release this, Mr. DJ. This is Mikii Rini. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, give me, give me, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Give me, give me, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Oh, give me some more.
Some more. Baby, mbona wanitesa? Mbona unanipa pressure? Haki wanihangaisha, ama vile sina pesa. Baby, mimi nakupenda sana, wewe wanipenda pia. Marafiki wabaya watafanya tugombane, tuharibu penzi. Wewe ndio nataka unipende, tukiwa nyumbani baby tukacheze. Waridi ya mapenzi baby nitaleta, nizidishe penzi, mapenzi. Gimme, gimme, gimme some more. Oh, baby girl, give me some more. Gimme, gimme, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Oh, give me some more. Oh, give me some more. Baby, let me say one this before. Oh, my love, let me say one this before. Ya, kuna kitu imekuwa ikinisumbua mami, na inanisumbua, na kuna kitu imekuwa ikinipendeza kwako, na imenisumbua. Nilipenda macho yako, nilipenda sura yako, ukitembea unaringa, mwendo wa tausi. Hebu tembea ukiringa, hebu zunguka ukiringa, hebu onyeshe hiyo maringo. Wewe ndiye nakupenda, wewe ndo furaha yangu. You are African queen, baby, you are shining like a morning star. Oh, I love you, mommy. Oh, I love you, Mary. Oh, I love you, mommy. Oh, nakupenda, Mary. Gimme, gimme, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Gimme, gimme, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Oh, baby girl, give me some more. Give me some more. Give me some more. Oh, mama. Oh, mami. Oh, mamito. Oh, chérie. Yeah, yeah. Oh, mami. Oh, mami. Oh, chérie. Le, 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 le. Le, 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 le. Lo, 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 le, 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 la, la, la. Le, le, le. Twende hapa. Mikii Rini. Yeah. Thank you.
Yeah, amazing sana tari.
Oh, thank you.
Amazing sana. Inakuwaje pale kitaa? Namwita Mcee Rini, one of the amazing artists ambaye anafanya vizuri zaidi pale gitaa. Nakwenda kuachia kumkaribisha one of the amazing star anafanya vizuri zaidi tokea magharibi mwa Kenya, tokea Bungoma. Kabla pale mwanangu, nakwenda kuachia hadithi za kistaa. Nilikwambia pale mwanzo nina hadithi kibao za kistaa kama kawaida. Regan.